Unasikiliza 90.5 hapa Prothhy FM, mamilioni ya ndimu chini ya ruga moja ya uhamasishaji.
Hey yo, what's up watu wangu wa nguvu, mabibi na mabwana, ile time tuliyokuwa tukiisubiri kwa hamu ni hapa, usio? On board ni your lovely presenter is Madam Prouthy, au unaweza kuniita Miss Prouthy. Kabla sijawaletea the real thing, kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa crew nzima ya The Process waliohakikisha kipindi chetu kina tua live kabisa na kinakwenda poa. E bana, shout out kwao na Mungu azidi kuwa bless kinoma noma, au sio? Pia kwa wasikilizaji wangu vipenzi, my friends, mmetune on Prouthy FM this evening, mmeacha kazi zenu na vitu vyenu. Of course, hiyo ni heshima kubwa sana kwangu. Thank you very much. Mmekuwa support kubwa sana katika kuhakikisha kila kipindi katika Prouthy FM kinakaa vizuri na kinafanya poa. And of course, mmepata feedbacks nzuri kuhusiana na kipindi kilichopita and shukran sana my fans, my energy. Okay. Bana, na vibe nina vibe na najua tuna vibe kali, au sio? Basi bila kupoteza muda nawaletea kwenu sehemu ya pili na ya mwisho ya historia moja kali sana na ya kusisimua na kuelimisha ya maisha ya CEO wa Getu Vitabu Tanzania. Na hapa namuongelea mwanadada mpambanaji sana Getrude Marwa, au sio? Je, upo tayari? Waite wasitue washikaji, wasitue wana, wajengee. Karibu kusikiliza.
Unasikiliza 90.5 hapa Prouthy FM, mamilioni ya ndimu chini ya ruga moja ya uhamasishaji.
Sehemu ya pili. Historia ya Getrude Marwa.
Getrude aliangalia ile business card kwa mawazo, je, aikubali au aikatae? Huku fikra nyingi zikiwa zikimpita katika akili yake, huyu mtu akiwa alikuwa na nia gani? Akaamua kuchukua mizigo yake na kisha kuelekea nyumbani. Husna aliporudi na kumuuliza kama alikuwa amepewa pesa yoyote, akamwambia alipewa lakini alikataa. Husna alikasirika sana. Alipomuuliza kwa nini alikataa, Getrude akamwelezea kisa chote kilichotokea. Husna akamwambia, je, kwa hiyo wewe umeamua nini? Utampigia simu ukubali msaada wake au utakataa? Getrude akamwambia, kweli mimi mwenyewe bado sielewi. Basi Getrude alikuwa ni mtu mwenye mawazo wa takriban siku mbili. Alikuwa akikaa akiwa na mawazo mengi, alifikiria akubali au akatae. Kisha akaamua akubali, akachukua business card ile na kumpigia. Walianza urafiki na kisha uhusiano wao ukazidi kuimarika siku baada ya siku mpaka siku ambapo mvulana yule ambaye alikuwa akiitwa kwa jina la Steve aliamua kumwambia kwamba alitaka awe mchumba wake. Getrude alikubali. Wakaingia katika mahusiano kwa takriban miezi mitatu na kisha Steve akamwambia Getrude, nataka nikuoe. Getrude akamwambia, hilo sio jambo la kuharakisha sana, twende tukaona wazazi wangu. Steve alipoambia mambo ya wazazi alipanic. Akamwambia, kwani wazazi lazima Getrude? Kwani ni lazima tuwaone wazazi? Ndoa ni kitu cha mimi na wewe. Wazazi wanaingiaje? Baada ya mzozano wa muda mrefu, ilibidi tu akubali kwenda kuona wazazi wake Getrude. Kisha wakaenda, lakini walichotegemea sio walichokikuta, kwani wazazi wake Getrude walikuwa hawataki kabisa kusikia kwamba Steve alikuwa anataka kumuoa Getrude. Mama yake alimfokea, akamwambia, mwanaume anataka kuoa, umemwamini vipi? Basi baada ya mzozano ule wa muda mrefu, Steve na Getrude waliamua warudi katika jiji la Dar es Salaam, huku Steve akiwa akimlazimisha sana Getrude akubali kuolewa naye licha ya wazazi wake kukataa. Getrude alipomuuliza Steve kwamba lini wataenda kuona wazazi wake, Steve alikuwa akimzungusha sana mpaka siku ambapo walifunga ndoa ya kiserikali na kisha wakaanza rasmi maisha yao ya ndoa. Maisha Ya ndoa hayakuwa ya furaha kama Getrude alivyotegemea, kwani Steve yule aliyekuwa akimwona wakati wa uchumba hakuwa Steve huyu wakati wa ndoa. Alikuwa akimpiga, akimtesa na kudiriki kumtolea kauli kali. Kwa bahati ya Mungu, Getrude alipata ujauzito wake wa kwanza, lakini kwa bahati mbaya uliharibika. Kisha akapata tena ujauzito wa pili, lakini pia ukaharibika. Alifikiria ni tatizo gani alilokuwa nalo, ni nini alichomkosea Mungu mpaka kitokee kinachotokea. Akazunguka mahospitali na mahospitali, lakini shida ilikuwa haionekani. Kisha akarudi tena kwa Musa. Musa pia labda tujaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Walizunguka kwa waganga wengi wa kienyeji, kila mtu akimwambia la kwake, lakini wapi, hiyo haikusaidia kitu. Basi mwisho wa siku Getrude akapata rafiki aliyekuwa ni Mkristo na alikuwa ameokoka akisalia kanisa la Kristo lililokuwa likipatikana eneo linalojulikana kama Magomeni. Getrude akaanza kwenda kanisani ili kuombewa kutokana na tatizo lake la nyumba yake kuharibika. Basi lakini kila alipokuwa akirejea nyumbani, mume wake alikuwa akionekana akikasirika sana. Alikuwa akimfokea na kumwambia, kwani Getrude, ni lazima uende kanisani? Basi baada ya muda kupita, Getrude aliacha kwenda kanisani, lakini hiyo haikusaidia kitu. Mungu si Athumani, akapata tena ujauzito wake wa tatu. Zamu hii alijifungua, lakini mtoto wake alipofikisha umri wa miezi 3 alifariki dunia. Getrude akawaza alikuwa na shida gani? Akafikiria, akaamua tu arudi kwa yule rafiki yake alikuwa amempeleka kanisani. Zamu hii ikabidi awe anaenda kanisani kwa kujificha bila mume wake kujua. Mpaka siku moja walipokuwa kwenye ibada ya jioni, kisha mchungaji alimtazama sana, akamwambia, wewe binti, baada ya ibada hii unione. Baada ya ibada ilipokwisha, Getrude kwenda kumwona mchungaji. Aliombewa na kisha akalipuka mapepo. Baada ya muda alirejea katika fahamu zake, na kisha mchungaji akaanza kumwelezea, akamwambia, unaishi na nani? Akamwambia naishi na mume wangu. Mume wako tu? Akamwambia ndio. Akamwambia, una mtoto? Akamwambia hapana, sina mtoto. Nilipata mimba mbili za mwanzo zikaharibika, mimba ya tatu mtoto alikufa akiwa na miezi 3. Mume wake akampigia simu muda huo ghafla. Getrude akafikia. Kisha Steve akamwambia, Getrude, najua ulipoenda, nikwambie mara ngapi, rudi nyumbani haraka. Basi Getrude akachukua mizigo yake haraka haraka nyumbani haraka. Mchungaji akamwambia, binti, kuna kitu naona kinafuatilia maisha yako, ila kama umeamua kwenda nyumbani, wewe nenda tu. Getrude alikimbia kwenda nyumbani, lakini alipofika nyumbani bado maneno ya mchungaji yule alikuwa yanazunguka katika kichwa chake. Aliwaza, je, ni hicho mchungaji alikuwa akitaka kumwambia? Basi mume wake aliporejea baadaye, akamwambia, mara ngapi sitaki kuona unaenda kanisani. Basi jioni hiyo Getrude hakulala usingizi kila akifikiria maneno ya mchungaji, lakini kila alipolala alikuwa akiota ndoto mbaya sana, kama kuna vitu vilikuwa vikifuatilia maisha yake. Alikuwa akiota ndoto za kutisha. Mwisho wa siku Getrude akafikiria atoroke, maana maisha pale yalikuwa yameshinda. Alikuwa akiona magiza, alikuwa akiona mapepo mengi sana ya giza. Akakimbilia kanisani na mchungaji akaita kumsaidia na kumwambia mume wake ndiye alikuwa akifanyia mambo na alikuwa akimtoa tohara baada ya kutoa mtoto wake watatu wote. Basi Getrude alifanya kazi pale, Alianza kupata interest kufanya kazi naye, na hivyo akaanza kuingiza hela nyingi na kutenga tenda nyingi na kuanza kufungua kampuni yake ya Getu. Na mwishowe alioana na mkaka yule, na kisha mpaka sasa wamebarikiwa kuwa na watoto watatu, huku akiwa ni mzinduzi na mwanzilishi wa kampuni ya Getu inayofanya vizuri sana nchini Tanzania. Asante.
Well, shukran kwa wote mliosikiliza mpaka mwisho, and of course ni matumaini yangu tumejifunza mengi sana katika simulizi hii ya kusisimua. First, tusikilize wazazi. Secondly, tusifanye maamuzi kwa kukurupuka, na pia usimwamini mtu kiurahisi. Na kikubwa zaidi, tumejifunza kwamba Mungu ni kimbilio, au sio? Kwa kumalizia, nizidi kuwakumbusha tu, unaweza kututumia historia yako kupitia nambari zetu za simu 06 87 27 51 32. Tukutane tena Jumanne ijayo saa 1 kamili jioni hapa hapa Proth FM, sauti ya uhamasishaji, au sio? And next week nawaletea historia moja ya kusisimua sana ya kijana aitwaye Lucas Wole yenye visa vingi na mikasa mingi ndani yake. Je, upo tayari? Usiplan kukosa, usiplan kusikiliza mwenyewe. Waite! Next week the Prothers tuna jambo letu. Asante kwa kusikiliza.
Unasikiliza 90.5 hapa Proth FM, mamilioni ya ndimu chini ya lugha moja ya uhamasishaji.